Ule utajiri utakayedumu pamoja na haki pia.
Oh God.
Umekuwa mwema kwetu Baba, umetusaidia kwa hizo siku 40 Baba, tumekuona kama vile wana wa Israeli walipotembea for 40 days, Jehova, miaka 40, kiatu Baba hakikuwafinya, hakikuraruka, nguo mavazi yao hayakuwaishia.
Oh God.
Ulikuwa pamoja na wao Baba, ukawe na wanao vile umekuwa pamoja nasi, umetusaidia. Ni ombi na dua zangu as we are going to break this fasting, Lord, I pray kukawe na restoration.
Oh my God.
Whatever the devil stole from your people, I pray for restoration. Uwarejeshe, uwarejeshe afya, ukawarejeshe kibali, ukawarejeshe neema, ukawarejeshe madhabahu haya yakarejeshewe.
My God.
Chochote ambacho kilichoibiwa, kilicholiwa na parare na tunutu na mandumando, jeshi lako kubwa, let there be restoration. Let there be restoration.
Amen.
Let there be restoration.
Amen.
Let there be restoration.
Amen.
Let there be restoration in your family, in your business, in your working place.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Let there be restoration.
Amen.
Let there be restoration.
Amen.
Be restored.
I am restored.
Kuna urejesho. Kuna urejesho. Kuna urejesho.
Amen.
Kuna urejesho. Kuna urejesho. Kuna urejesho.
Oh Jesus.
Joeli 2 inatimia kwa maisha yako, ya kwamba Baba anasema atarejesha ile miaka iliyoliwa na parare na tunutu na mandumando.
Thank you, Jesus. My God. My God. Amen. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Jeshi lake kubwa unarejeshewa, afya inarejeshwa, uponyaji unarejeshwa, baraka zinarejeshwa, kibali kinarejeshwa.
Oh God. Amen. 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 Amen.
Take over, Holy Spirit of God. Take over, Holy Spirit of God. Take over, Holy Spirit of God. Kuna urejesho. Kuna urejesho. Kuna urejesho. Kuna urejesho. Kuna urejesho. Kila maagano, kila maagano waliofanya kinyume na maisha yako, wakasema hautawahi faulu, hautawahi endelea, kuanzia leo hiyo maagano, they are nullified, they are broken, they are broken, they are broken, they are broken, they are broken.
Malara. Oh God. Yes. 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 My Oh God. Oh God. Yes, Lord. Amen. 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 Amen.
Shikiti kiribi shikayata. Hiyo maagano inavunjika.
Mighty name of Jesus.
Hiyo maagano inavunjika.
My name of Jesus.
Hiyo maagano inavunjika.
My name of Jesus.
Chochote chako walichokichukua, iwe ni nguo, iwe ni pesa, iwe ni nywele, iwe ni mchanga mali ulikanyanga, wakachukua wakapeleka kwenye madhabahu ya kwao. Kuanzia leo, kuanzia leo, hiyo maagano walifanya yanavunjika, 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 yanavunjika.
My name of Jesus. Oh Lord Jesus. Mighty God. My name of Jesus. My name of Jesus. Yes. By fire. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. My name of Jesus.
Hiyo maagano inavunjika. Hiyo maagano inavunjika. It is being broken.
By fire.
It is being broken. It is being broken. Inua mikono yako juu. It is being broken.
My name of Jesus.
Kuna kitu naishi in this environment. Yes. You are worthy, my Father.
Oh, thank you, Jesus.
You are worthy, King of Glory. Lord, you are worthy.
You are worthy.
Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy.
Oh yes. Take over, Holy Spirit of God. Take over, Holy Spirit of God. Take over. Take over. Take over. Take over. My Lord. Take over. Take over. Take over. Without you, Lord, we can do nothing. We can do nothing. Without you, Father, we are nothing. We are going nowhere.
Oh, salalala.
Tutazungukia tu, tutazungukia tu bila wewe Bwana. Tutazungukia, tutazungukia.
Eh, eh, yelelele, esegedegede, leselelelese, lesegebregedegaya, rozogodogobrega, rogodobragabasalada, rozalabalabala, lesebragahadadadada.
Bwana, Bwana, Musa akasema, without you, Lord, don't take us from here. Bila wewe usitutoe mahali hapa. Bila wewe Bwana usitutoe mahali hapa. Baba, bila uwepo wako sitaweza, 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 sitaweza. Jidhihirishe Baba, jidhihirishe nyumba hii, jidhihirishe nyumba hii, jidhihirishe mtaa huu, jidhihirishe nyumba hii, ukaondoe shaka, ukaondoe shaka, ukaondoe shaka, uondoe shaka.
Oh, gaga. Oh, akarabala, leshegebregas. Oh God, oh God, oh Radabadish, Lege Bagabaga, Yala Bala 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 Badish, Loga Raga Daga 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 Daga, Agaba Gaba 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 Gaba, Agaba Gaba Gaba, Agaba Gaba Gaba Agaba Gaba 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 Gaba, Gada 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 Gada, Rada Shala la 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 shala, Zagada Gada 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 Gada,
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Take over the control, Father. Chukua tu chukua usukani Bwana Yesu. Kuna watu wanalia, wanauliza hata lini? Kuna mtu analia anauliza Mungu hata lini? Hata lini? Hata lini? Kaja kaimba kasema, na ni lini utakuja kwangu? Na ni lini Baba? Ni lini Bwana? Ni lini? Ni lini utanijia? Ni lini utakuja kwangu?
Ni lini utakuja kwangu?
Oh Lord.
Nataka niguse pindo lako Yesu.
Oh,
Ni lini utakuja kwangu?
sema ni utakuja kwangu?
Ni lini? Ni lini utakuja kwangu?
Ni lini utakuja?
Nataka niguse pindo lako Yesu.
Oh,
Ni lini utakuja kwangu? Ni lini? Ni lini
Utapita
kwangu? Ni lini? Ni lini utakuja kwangu?
touch your garment.
Nataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Ni lini? Ni lini utapita? Imba wimbo huo umwambie Bwana. Ni lini utapita kwangu? Nataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Ewe Yesu, ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Nataka niguse pindo lako Yesu. Lini utapita kwangu? Ewe Yesu, ni lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Nataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? My God.
Baba, kuna mtu analia, nauliza Bwana ni lini ngao utapitia?
Angaguse tu hilo pindo la vazi lako, laitungejidhirisha Baba, laitungejidhirisha katika ibada hii Baba, hata before tukapata kuguswa la mafuta, tuguse tu pindo lako, tuishi tu uwepo wako. Wacha wakaishi uwepo wako, wanaowaishi uwepo wako Mungu, waishi tu nguvu zako, wakasiishi nguvu zako, maana wewe ndiwe unasema unawapenda wale wakupendao. Kuna wengine Bwana walisikia habari zako, wanatamani kukuona, wanatamani angaa waguse pindo la vazi. Wengine ni kama Tomaso, bao wako na shaka, wanishindwa ni kweli ni huyo Yesu ama ni misemo ya watu. Yesu kweli anaweza akatenda ama ni watu tu wanasema. Baba, jitukuze, ujidhihirishe Baba kwa ndoa zetu, ukapate kujidhihirisha kwa biashara zetu, katika safari zetu, hata watoto wetu wengine Baba wanakuja hata Bwana, walinde, walinde barabarani, waondolee kile mitego kule mashuleni, huko ndiko kumejaa ushetani mwingi, kumejaa lesbian, kumejaa homosexuality, kumejaa mambo na devil worshiping. Lord, I pray for our children.
Oh Jesus.
Ninaombea mashule yetu Baba, ukawaonekania watoto wetu, watoto wetu Baba, tuliwapeleka kule, si wakapate kuharibiwa, lakini wakapate kutengenezwa. Baba, walinde, maana wewe usipolinda, hata wanaolinda, hata wanaokesha wanafanya kazi bure. We need your intervention. We need your divine intervention. We need your divine intervention.
Oh Jesus.
We need your divine intervention. Wengine Baba tunakamatiwa hata kwenye barabara, kuna masawadi, wengine wanapewa sawadi, kumbe hiyo sawadi ndio mtego.
Radabadabasepeka.
Tuondolee kila mitego, kila mitego. Wengine wakachukua nywele, wengine wakachukua nguo, wengine ni pesa, na wakaenda kutuharibu nazo. Kuanzia leo ninatangaza kila mikatale, kila ibada, kila maagano yaliyofanywa kinyume na maisha yetu leo Baba, ikapate kukatika, ikapate kukatika, ikapate kukatika. Oh yes. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. I raise the grace. I raise the grace of God upon your life.
Yes, Lord.
Neema ya Mungu ikapate kukutenganisha na kila maagano yoyote ambayo yaliyofanyika kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana ile kazi ambayo ulianzisha lazima unaikamilisha kwa utukufu wako.
Asante.
I bless you, Lord. I bless you, Master. I give you honor, I give you praise. I glorify your name. For whenever I pray, Lord, you hear my prayer. For in Jesus' name we pray and we believe. And somebody say amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Unaweza ukatafuta mahali pazuri uweze kukaa. Ni siku nyingine njema ambaye Baba ameifanya ili tukapate kufurahia ndani yake. Yeye Mungu anasema ya kwamba anawapenda wale wanipendao na wale watakaomtafuta kwa bidii, anasema ya kwamba watamuona. Kwa maana heshima na utajiri, anasema ya kwamba vyote viko kwake, tena ule utajiri utakayedumu pamoja na haki pia. Amen. Ombi na dua zangu ni kwamba mchana wa leo, as we are breaking This fasting, as we are connecting with the grace, maisha yako yasibaki vile tena katika jina la Yesu. Mungu akakupeleka katika viwango vingine. Nasema Mungu akakupeleka katika viwango vingine. Maana anasema anayo mawazo mema yale ambao anatuwazia. We know the work of the devil. Kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza. Lakini Yesu anasema ya kwamba nilikuja ili mkapate kuwa na uzima, tena mkapate kuwa nao tele tele. Kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza. Wiki jana, wiki hii nimeomba na watu kadhaa, na nimegundua, nimepata a lot of secrets how the devil works. Kuna katoto ka shule, si kama kamekuja. Msichana wangu amekuja kweli? Msichana wangu amekuja? Hajakuja. Alikuwa ameniambia atakuja. Jinsi ambavyo watoto wanakamatwa kule shuleni, na ndio unaona kwamba nimesikia kuna nimekuwa na uchungu mwingi sana. Jana tumekuwa kwa hapa St. Anthony kwa orientation ya watoto wa grade 10, na tumeambiwa ya kwamba jinsi ambavyo tulidhani ya kwamba ni mashule tu ya wasichana peke yake ndiye anakuanga na mambo na lesbian, lakini hata mashule ya boy child unakuta kwamba kuna hiyo the spirit of homosexuality, mambo na drugs. Wewe unafikiri ya kwamba ulipeleka mtoto shule, umelipa school fees, lakini haujui ya kwamba shetani kuna kitu ameona kwa huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katoto nimeombea katoto ka grade 10 na kananiambia kwamba saa hii sasa kamekuwa expelled for good shule, sababu kametupiwa roho ya kiburi, roho ya kiburi. Mtoto hata kama ni mwalimu anaongea na yeye anashindwa, what are you talking about? Ni mtoto mdogo, na ananiambia kwamba alianza akiwa grade 5, grade 4. Alianza akiwa grade 4. Nikamuuliza ulianzaje? Akasema kuna msichana kwa shule yao hapa hapa chini tu alikuwa akisoma na yeye akaanguka. Alipoanguka wakajaribu kupepeta, wakajaribu kufanya nini. Mwalimu akawaambia, akachukua wasichana kadhaa hapa akawaambia, chukueni huyu mwenzenu mumpeleke nyumbani, sio hospitali, mpeleke nyumbani. Wakashikanisha yule msichana wakamfikisha nyumbani. Wanasema alipofika nyumbani msichana akaamuka. Alipoamuka na mama yao akashukuru sana, akasema asanteni sana kwa sababu ya kuniletea huyu mtoto yangu. Sasa ngojeni kidogo. Akawapikia chakula. Wanasema ile chakula kilikuwa kitamu, walikula. Lakini kitu cha ajabu ni kwa sababu tangia hiyo siku huyo mtoto hakuli chakula ya nyama ikipikwa kwao. Mama yake walikuwa na yeye hapa ndiye alikuwa na testify ya kwamba akulangi chakula ya nyama, akipika nyama akuli, na anatokanga anaenda. Nikamuuliza my daughter, unaendaga wapi? Akasema ikifika saa 9 kuna kengele inalianga, na hii kengele huwa ni kama kapaka kanalia. Hiyo ndio kengele. Hiyo paka ikilia, hiyo tunajua ya kwamba mkubwa wetu anaitana, na tunatoka tunaenda.
Wanaenda makaburini, wanavuvua watu huko na wajikute ya kwamba wako baharini. Huko ndio ambao wanaenda kukulia nyama za watu. Sasa wao hawawezi kukula nyama ya mbuzi ama ya ng'ombe, wanakulanga nyama za watu. Kwako ukiambiwa hiyo, wewe utaona ya kwamba ni story. Lakini mama yake akasema it is very true Bishop, kwa sababu vile nimekaa na huyu mtoto wangu alichange. Akuli, tukipika chakula na nyama akuli. Hata hiyo chakula ikiwekwa anatoanga nyama anakula hiyo chakula. Hawezi kula chakula iko na nyama. Namuuliza, hiyo nyama za watu ambao mnakula huko wanga zimepikwa? Sema hapana, it's raw meat. Tunakula sikiwa hivyo. Bwana asifiwe. It's a long story. Hata nilikuwa nimemwambia akuje, lakini unaona vile shetani huwa anafanya. Siku hiyo nikimwombea walisema wamebakisha nguo, kuna uniform ambao huwa anakuanga nayo, na sasa angeweza kuenda naye nyumbani kwao kwa sababu mama ata notice. Kwa hivyo akasema hiyo nguo anawekanga kwa jirani. So nikamwambia waende walete hiyo nguo. Lakini unfortunately anasema walipoenda huko walikuta ya kwamba huyo rafiki yake ambaye alikuwa akimwekea hiyo nguo waliisha haba. Hawako hapo. Unaona the twist of the devil. Na ndio maana unaona haja kuja. Praise the name of the Lord. Kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza. Na ndipo nakuta ya kwamba even if tumelipia watoto wetu school fees, that is not enough. Ni vizuri tunawatolea sacrifice. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu anasema kila wakati alikuwa akitolea watoto wake sacrifice, akisema huko wameenda, mimi sijui wameenda kukutana na nani, ni nini ambacho wametolewa. Bwana asifiwe. Ndoa nyingi zimevunjika. Nikawa na mama hapa, msichana mrembo, unasema mrembo, mrembo, lakini anasema ndoa yake ni kama inavunjika. Nikamuuliza ni nini? Akasema mzee wangu yeye msichana hawezi kapita karibu na yeye. Namuuliza mami, na urembo hii yote? Nilipomuombea mapepo ikasema ya kwamba huyu hata si huyu peke yake, tumeweka laini hivi, tulipaka yeye sura mbaya. Unaweza onekana ni sura nzuri, lakini mapepo imeiba sura yako ikakupea sura. Mzee yako akikuona, sisi ndio tutaona wewe ni mrembo, lakini mzee akikuona anaona kingunia. Akaniambia ni kweli Bishop, kwa sababu hata nilimkuta na msichana mwingine na ana defend huyo msichana badala ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza. Lakini Yesu akawaambia wale Wayahudi ambao waliandamana pamoja na yeye, akawaambia mkikaa katika fundisho langu, John 8 tusome. Wakati ambapo mtakapokaa katika fundisho langu, mutaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka uhuru. Mama anajaribu kulinda mzee lakini alindiki. Anasema wanafuata tuko kwa laini, ni wengi, hata si mimi peke yangu. John 8:31.
Biblia inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kitu ya kwanza lazima ukapate kumwamini huyu Mungu.
waliomwamini, ninyi
Maana kuna wengine ambao tuko nanyi hapa lakini hata hamuamini, hata kile ambacho ninachokuhubiria leo unaona tu ni hadithi bishop anapiga. You don't believe.
Akawaambia wale Wayahudi ambao waliomwamini. Kwa hivyo as a Christian, kitu ya kwanza ambacho tunastahili kuwa nacho kwanza ni kumwamini huyu Kristo. Maandiko yanasema pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Ndiposa akaongea na wale Wayahudi, maana kulikuwa na wengi, lakini sio wote waliomwamini. Akawaambia wale Wayahudi ambao waliomwamini,
Biblia inasema ninyi mkikaa katika neno langu
mkikaa katika neno langu, ama kwa maneno mengine, mkikaa katika haya mafundisho yangu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Already mtakuwa mmefanyika wanafunzi wangu Kweli kweli.
Kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaendelea kufahamu hiyo kweli,
nayo hiyo kweli itaweka huru.
nayo hiyo kweli ambaye mumesha ifahamu itawaweka automatically, itawaweka huru.
Itaweka huru.
Praise the name of the Lord. Tuko makanisani tunahubiriwa, mutabarikiwa, mutainuliwa, mutafanya nini, lakini ikiwa kama hauna hiyo imani, it is all in vain. Maana kitu ya kwanza lazima uwe na imani, kumwamini huyu Mungu ya kwamba kile ambacho ninachofundishwa kwanza unakipokea ni ya kweli. It's like a seed. Hiyo mbegu usipoiweka kwenye mchanga uendelee kushikilia, it will never bear fruit. Haitawahi kuwa na mazao. Lakini ni mpaka uweze kuiweka kwenye mchanga. You have faith ya kwamba hii nikipanda hii lazima itakuwa na matunda, lazima itazaa. Lakini ukiwa na shaka, itawezekana kweli? Na mvua ikikosa? Faith ndio kitu ya muhimu. Akawaambia wale Wayahudi ambao walioamini yeye, wakawa na imani na yeye, akawaambia mkikaa kwa haya mafundisho yangu na muyashike, mtafahamu kweli, na hiyo kweli automatically itawaweka uhuru, itawatoa katika utumwa. Lakini walimrukia wakasema, wewe kwani sisi ni watumwa? Hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu awaye yoyote, sisi ni uzao wa Ibrahimu. Lakini the moment ambapo unapokuwa mtumwa wa mtu, automatically utamtumikia, sababu amekamata wewe. Haleluya. Lakini ukiwa na imani na huyu Mungu, uyashike maagizo yake, uyafuate, uyatende, automatically hiyo vifungo ambavyo walivyokuwa wamekufunga navyo vinaanza kukatika. Ndiposa maandiko nasema kwa kutiwa mafuta kila nira itavunjika. Ni nira gani ambayo inavunjika? Ni hiyo magonjwa, ni hiyo laana ambao waliweka kwa maisha yako. Maana walikuunganisha kwenye madhabahu yao, wakasema huyu hata wainuka, huyu hatakaa kwa ndoa, huyu hatawahi kaa na mume, hatawahi kaa na mke. Sasa wewe badala ya kuona kile ambacho kimekamata your partner, you see your partner. Huyu mzee, huyu mama, yani kulaumiana ndio kunaingia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo utakapojua ukweli, huo ukweli automatically unavunja hiyo mikatale ambaye waliofunga naye mume wako, waliofunga naye mke wako, waliofunga naye watoto wako, waliofunga naye biashara yako.
Pesa unaweka inaisha, sababu ya kwamba ni kama unaingiza kwa shimo. Haleluya, Bwana asifiwe. Maana hiyo roho ya ndoa hakuna, hiyo roho ya mafanikio hakuna. Bwana asifiwe. John 14, Yesu anasema nini?
John 14:21.
21.
Yeye aliye na amri zangu
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
huyo ndiye ambaye ananipenda. Si yule ambaye wa kusema Bwana asifiwe, si yule ambao wa kwenda akishuhudia ushuhuda mrefu na kujionyesha vile ambavyo yeye lakini Yesu anasema yeye ambaye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye ambaye ananipenda.
Naye anipendaye
Na yeye anipendaye,
atapendwa na Baba yangu,
yeye naye atapendwa pia na Baba yangu, na pia mimi mwenyewe Yesu nitampenda,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
na tutakuja na tutaweza kujidhihirisha kwake. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. The moment ambapo utakapojua huyu Mungu, ushike amri zake, uweze kujua yeye na kujua mapenzi yake na uweze kuyatenda, basi anakonfirm, anasema ya kwamba huyo ndiye ambaye ananipenda, na akinipenda na yeye atapendwa na Baba, na mimi nitampenda, nasi zote tutakuja kwake na tutajidhihirisha kwake. Praise the name of the Lord. Tutajidhihirisha kwake sababu amefanya kila ambacho I have commanded him to do. Praise the name of the Lord. Ndiposa wakati Ibrahimu alipofanya kila ambacho Mungu alichomwambia afanye, ndipo anasema akaapa kwa nafsi yake. Maandiko yanasema akaapa kwa nafsi yake na akasema, kama nikubariki nitakubariki, kama nikusindisha nitakusindisha. Genesis 22.
Genesis 22.
Tuanzie 12 ama 11 hapo ndio angaa upate what I'm teaching you.
Biblia inasema ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni
Ndipo malaika wa Bwana akamwita toka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Naye Ibrahimu akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Akasema, usinyoshe kijana mkono wako,
wala usimtendee neno,
wala usimtendee neno, kwa maana sasa hakika nimeshatambua unanicha ama unamcha Mungu,
kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuia mwanao,
iwapo haukunizuia
mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee.
Ibrahimu akainua macho yake
Ibrahimu akainua macho yake na akaangalia, na angalia,
akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake,
kondoo mume yuko nyuma yake,
amenaswa pembe zake
amenaswa pembe yake katika kichaka.
katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo,
Ndipo Ibrahimu anayekaenda akamtoa huyo kondoo mume
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa
na akamtoa ili awe sadaka ya kuteketezwa
badala ya mwanawe.
badala ya mwanawe.
Ibrahimu akapaita mahali pale
Na Ibrahimu akapaita pale mahali Jehova Jire,
Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo,
kama vile watu wanavyosema hata hivi leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili
Naye malaika wa Bwana akamuita mara ya pili kutoka mbinguni, akasema,
kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
nimeapa kwa nafsi yangu, hivi ndivyo asema Bwana,
asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umelitenda ili neno, wala haukuweza kunizuilia mwanao, tena mwanao wa pekee.
wala hukunizuilia mwanao katika kubariki
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulioko kule pwani,
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
na mlango wako utaweza kumiliki milango ya adui zako.
Na katika uzao wako
Na katika uzao wako
mataifa yote ya dunia
mataifa yote ya dunia, si kijiji chako, si kwa nyumba ya baba yako, lakini mataifa yote ya dunia
watajibarikia,
watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana.
Basi Ibrahimu akawarudia wale vijana aliokuwa amewaambia wakae kule na punda. Leo nimekuja nikuambie kuna watu ambao lazima utenganishwe na wao ili uweze kufika katika destiny yako. Maana Mungu alinena na Ibrahimu, hakunena na Sara, alinena na Ibrahimu, hakunena na Isaka, alinena na Ibrahimu na akamwambia, mwanangu, unanipenda, na kama unanipenda chukua huyu mwanao wa pekee, ninakuombea utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yote ambayo anayonena na wewe, unaenda kuona ushindi wa Mungu. Mungu anaenda kuapa kwa nafsi yake, anasema kama nikubariki nitakubariki, kama nikusindisha nitakusindisha. Kama unaweza ukahesabu mchanga wa baharini, hata uzao wako utahesabiwa kama baraka ya mchanga wa baharini. Hivyo ndivyo nitakavyokubariki. Leo kuna mtu Mungu anainua katika nyumba hii, anasema ya kwamba anawapenda wale wanaompenda. Alionena na Ibrahimu, leo ananena na wewe. Na Ibrahimu akatii, hakukonsoti kwa watu, hakuenda kuuliza mkewe, hakuuliza hata mwanawe, lakini aliamuka akaambia mwanawe, chukua kuni, chukua kisu, chukua moto, weka kwa punda, tuanze safari.
Yes. My God.
Vijana wakaambiwa peleka punda vizuri, lakini nafika mahali wanaona kungali pale mahali wakasensa, this is the place. Wakaambia vijana, nyinyi na punda mtakaa hapa, lakini mimi na kijana lazima tukapate kwenda, maana ni sisi tunaenda kutoa dhabihu, sio nyinyi. Kuna watu ambao hawataruhusu uingie kwa hatima yako. Inaweza ikawa ni wa jamii yako, inaweza ikawa ni watu wa karibu na wewe, lakini Yesu aliongelelea akasema sio wote ambao aliongea na wao. Amesema ni wale walimwamini. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sio wote. Amosi 3:7 pia inasema two cannot walk together unless they agree. Kuna watu ambao hawataruhusu uingie kwa destiny yako. Kuna watu hawataruhusu uingie kwa destiny yako. Leo ninakuombea Mungu akutenganishe na yoyote ambaye shetani anatumia kama road block kwa kuzuia kuingia kwa hatima yako, hata kama ni nani, Mungu akutenganishe na yeye. Maandiko inasema vijana wakaambiwa, nyinyi na punda mtakaa hapa, tutawarudia baadaye. Praise the name of the Lord. Kuna watu utarudia baadaye baada ya kuinuliwa kwako.
My God.
Kuna watu utaenda kurudia baadaye, maana watachelewesha safari yako. I'm telling you the truth.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema tokeni katikati yao mkatengwe na wao, hasema Bwana.
Amen.
Kuna watu usipojitenga na wao hamwendi njia moja. Ninakuombea after this anointing, Mungu akaondoe every road block, every stumbling block ambao shetani ameweka mbele yako. Mungu akaiondoe mbele yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii safari haiendi na akili. Hii safari haiendi na masomo. Hii safari haiendi na ujuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haihitaji ujuzi na safari na hekima za mwanadamu. Ni yeye mwenyewe akapate kukutangulia, akutengenezee njia. Hata mahali hakuna njia, atatengeneza njia.
Amen.
Hahitaji ujuzi wako, hahitaji masomo yako. Umesoma, haleluya. Haujasoma, amen. Mungu hahitaji hekima ya mwanadamu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hahitaji hekima ya mwanadamu. Anaambia Ibrahimu, kama nikubariki si kwa sababu umetumia akili zako ujuzi, lakini kwa sababu umetii kile ambacho nilichokuagiza, ukasikia, ukusikia sauti za wanadamu, au kusikiliza hata mkeo, au kusikiliza hata wale vijana, au kusikiliza hata kijana yako mwenyewe. Kijana alikuwa anauliza baba, ni kama haikuwa mara ya kwanza kuenda kutoa dhabihu. Sababu ukisoma hapo chini utaona anauliza baba, kuni tuko nayo, kisu iko hapa, moto iko hapa, lakini huyu sadaka yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe yenyewe ndio dhabihu ilikuwa inaongea. Na ndio mara nyingi unakuta kwamba hata dhabihu zetu zinatuongeleshanga. Hata leo tunaenda kutoa dhabihu, kuna watu wanaongeleshwa na dhabihu zao. Unashika kaelfu inakwambia kwamba, na vile unaona kwamba saa hii kwanza Kitale hapa mambo ni ngumu sana. Saa hii mwingine alisema kwamba ikifika wakati wa kupanda Kitale mambo ni mbaya. Ikifika mwezi wa Januari, Februari, Kitale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaongeleshana na hali zao. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Homa miafume. Ulibalamu. Ibrahimu alikuwa anaongeleshwa na sadaka, lakini alijamazisha hiyo sadaka. Akamwambia don't worry. Sadaka tulia. Mungu ako na mipango mizuri. Haleluya. Kuna vitu vizuri, laiti ungekosa kuona kile ambacho uko nacho, uone kile ambacho Mungu amekuwekea baada ya hii. Oh my God, kuna watu wanaenda kushuhudia, kuna watu wanaenda kushuhudia, wanasema hakika nimemwona huyo Mungu, kwa sababu nimekuwa nikiomba asubuhi na Mungu akaniambia kunaenda kuwa na new beginning, kunaenda kuwa na new beginning kwa maisha ya watu, kwa maisha ya watu, kwa huduma, kwa biashara, kwa ndoa.
Amen.
Ninaona new beginning, kuna mwanzo mpya.
Amen. Amen.
Haijalishi kile ambacho ama mahali ambapo shetani alikuwa amekusukuma, mahali alikuwa amekufikisha.
Aha.
Haijalishi mahali alikuwa amekufikisha. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Panga kunimaliza Baba, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza.
Wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza.
Juzi nimekamata pepo nasema kwamba ati wewe tuliapa lazima imuje utoke kwa sababu unaharibu kazi yetu. Tulishikana watu sita tukachinja ng'ombe, lazima uhame. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 54 verse 17 inasema, no weapon shall be fashioned against me shall ever prosper. Mutapanga lakini mutajipangua wenyewe. Mutapanga lakini mutapangua wenyewe. Maana yeye aliye upande wangu ni mkuu kuliko aliye kinyume chenu. Hallelujah. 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 No weapon shall be fashioned against me shall ever prosper. Hata tumetupa roho ya watu kutopendana, kutoelewana. Mutaachilia kwa sababu yeye Mungu alianzisha kazi nzuri. Yeye Mungu alianzisha kazi nzuri, lazima ataikamilisha. Yeye aliyenitoa kwa miraa, yeye aliyenitoa kwa wizi na magendo, huyu hataniachilia, hataniacha. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Hii safari, my friend, kama ingekuwa ni ujuzi wangu na akili zangu, mimi ningekuwa nimesema aisee, wacha nirudi Mombasa, maana Mombasa ni Mombasa raha, I tell you. Wewe ulizeni watu wa Mombasa. Kule ni Mombasa raha. Unaogelea na maji ya chumvi. Mombasa watu wakai na haraka. Watu wa bara wanasema watu wa bara hawa. Mafala watu wa bara hawa. Wanakaa kama wakimbizwa. Wao wanakaa. Kiukuta wakaa chini ya mwembe bwana. Sema hatuna haraka, tongojea maembe yaanguke yenyewe. Hawezi panda kuchuna ya kazi gani? Taanguka yenyewe. Hawana haraka. Kule ni Mombasa raha, my friend. Na nilikaa huko tulikaa huko for 12 good years. Nilikaa Mombasa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wa kutoka huko Mungu akanitoa, sababu mimi hata sidhani kama ningekuwa hai leo hii. Lakini nashukuru Mungu aliyenitoa, yeye aliyeniokoa, yeye aliyeniokoa. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo leo nimekuja na hasira zote zote zote. Mutapangua, mlipanga, mutapangua hiyo vikao mlioweka na mkatoa dhabihu, mutasambaratika. Maana aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye kinyume chetu. According to Isaiah 54 verse 17, no weapon shall be fashioned against us shall ever prosper. Na ndio maana Yesu akasema, akawaambia wale Wayahudi ambao waliokaa katika fundisho lake na wakampenda. Ukimpenda Yesu mpendwa, hata kama watajiunga 100 wachana na 6. Hata kama watajiunga 100, maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika njia 7. Ile moja itawatosha, sababu ile moto inaenda kushuka. You gonna see today. Utaona. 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 Wakamba ni wase nukuona. Utaona. Nukuona Ngai wakwa. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema Mungu akaapa kwa nafsi yake akasema, kwa maana hukusikiliza sauti za watu, haukusikiliza wanadamu, haukusikiliza hata hali yako, haukuangalia, hauna mtoto mwingine hata ule ambaye niliokuwa nimesababisha apaletwe na Agari pia ulipeleka. Maana kama ingekuwa ni mwingine angesema ngoja kidogo nikimbize kwanza Agari, nitafute Ismaili, ndio angaa hata kama ni uchague mmoja ule utakayetaka, kama ni Isaka nibaki na Ismaili, ama nikupee Ismaili kwa sababu huyu ndiye ambaye Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao hata kila wakati unaambiaga Mungu nibariki, Mungu anakuuliza ni nini uko naye? Unasema hakuna, Mungu nibariki. Haleluya. Anauliza Musa, ni nini ambao uko naye kwa mkono yako? What do you have? Musa anasema ni fimbo. Anaambiwa iachilie chini. Wengine wenu mmekuamilia na fimbo zenu. That is what you have. Na hiyo ndio Mungu anataka ifanye miracle. Haleluya. Anataka ageuze hiyo fimbo yako uko nayo. Hiyo 100, hiyo 1000, hiyo 10,000, hiyo 20,000. Hiyo ndio Mungu anataka. Anasema munijaribu tu kwa hiyo maana. Imagine hakuna mahali ingine Mungu anasema unajaribu. Hata kwa the 10 commandment anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. But in giving anasema unijaribu kwa hiyo njia, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Utabarikiwa mpaka watu wakuite wa devo. Utabarikiwa mpaka watu wakuite, maana hakuna kitu kizuri kinapeangwa Mungu. Kitu kizuri hiyo watu wanaonanga ni ya shetani. Leo Mungu akubariki tu pate kagari kazuri tu na ufanye makosa ukaweke tinti. Kabrado tu hivi uweke tinti. Hey. Huyu mama anawaambiaga alienda kwa ile kanisa ya mashetani. Sasa hii unahangaika hakuna mtu anakuambia wa shetani. Lakini Mungu tu akubariki tu na atawabariki kwa jina la Yesu. Mungu atawabariki wapende wasipende. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yale ambayo anayonena, utabarikiwa. Mashambani utabarikiwa, mjini utabarikiwa.
Amen.
Si mpaka uende ng'ambo, hapa hapa utabarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
No brother moba, utabarikiwa, utabarikiwa hapa hapa.
Amen.
Atakubariki hapa hapa. Hapa hapa Mungu atakubariki. Lakini kwa sababu Mungu anaangalia what is your intention? What is your motive? What is your motive? Sababu wengine unataka tu ukibarikiwa hatukuoni tena, na baraka zako zinakuwa withheld. Wengine wanapewa kidogo kama ile Agari alipewa kachupa, kaambiwa mbele iko sawa, anafika mahali kanaisha. Sema hata hiyo kanisa hiyo ni ya mashetani, hata vitu vyake havidumu, hata ukiombewa, hata hiyo miujiza si ya Mungu. Agari alipewa kufika kidogo hapo tumaji tukaisha, mtoto akaanza kulia, akasema sasa hii ni mambo gani Mungu, huyu asikufe kama mimi naona. Akamweka mbali. Haleluya. Mtoto, Mungu hakusikia kilio cha Agari, lakini alisikia kilio cha mbegu. Haleluya. When you release that is seed you have, that is seed will speak before the Lord. Itanena mbele za Mungu. Maandiko yanasema, ukisoma utaona maandiko yanasema Mungu alisikia kilio cha mtoto, si ya Agari. Agari yeye alikuwa analia Mungu hata muue kama sioni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Mungu ndiye alimwambia Ibrahimu, achilia huyu maana ni mbegu yako, pia nitambariki. So kile ambacho kilio ambacho Mungu alisikia ni kilio cha mbegu. Kwa hivyo mbegu yako ambao unaweka kwenye madhabahu inaenda kufikisha hiyo ripoti itafikia Mungu. Lazima Mungu atafanya njia, hata mahali hakuna njia anaenda kufanya njia. Ndiposa Mungu akaapa akasema, kwa maana haukuweza kuzuilia mwanao, tena mwanao wa pekee. Ndio maana nikifika hapo nakwambia kwamba si kwamba Mungu ako na shida na pesa. Ndio maana hiyo kapesa yako hata ndio anataka imtajirishe. Yeye ni tajiri, anasema ya kwamba mang'ombe na mandofu 1000 ni yake mlimani. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini ni njia anatafuta. Praise the name of the Lord.
Ndiposa the moment hakuongea wakiwa njiani, hakuongea kabla hajaandaa ile dhabihu, lakini the moment tu ile dhabihu ilipowekwa kwenye madhabahu, wakati ile dhabihu ilipowekwa kwenye madhabahu, ndipo maandiko yanasema Ibrahimu ameinua kisu ili aweze kuchinja
mwanawe. Hapo ndio Mungu akaitana, kasema, Ibrahimu, Ibrahimu, usinyoshe mtoto wako kisu, maana mimi sina tamaa ya nyama ya mtoto, sina tamaa ya pesa. Dhahabu na fedha ni mali yake. He has no problem with the money or with the lands or whatever. Takataka hizo hana shida nazo. Nyinyi ndio mko na shida na hiyo vitu, na mnahangaikia vitu ambao hakuna kitu utabeba. Hata kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Karume. He was a si billionaire, trillionaire. Mpaka saa hii mali yake inang'ang'aniwa. Hakuenda hata na hata kakuwa hata hiyo utajiri hakuenda nayo. Hiyo mashamba yote alikuwa nayo aliwekwa kwa 6 by, ilikuwa 6 by 6 by 4. Hata amalizi yote. Hata hiyo 6 by 4 amalizi. Maana hata mtabaki baada ya muda kidogo mtapanda ndizi hapo. Haendi nayo. Bwana asifiwe. Hakuenda. Saa hii ni watu wana watoto wanang'ang'ania. Jina la Bwana litukuzwe. Laiti tungeng'ang'ania ufalme wa Mungu wapendwa. Laiti tungeng'ang'ania huyu Mungu. Angaa hata tukienda tusiachie vitu watang'ang'ania, tuwaachie roho. Tuwaachie watoto wetu roho ambayo itakayowapea mali. Haleluya. Maana utajiri wa Mungu haichanganyi na huzuni, bali inatajirisha. That's what the Bible says. Baraka za Mungu hazichanganyi na huzuni, bali zinatajirisha. Leo ninaomba ninapoenda kutia mafuta, nikupe roho, roho ya baraka, roho ya utajiri, roho. Hata mganga akijaribu kukuroga anakuwa stricken, anapigwa. Akikuchimbia shimo anaingia mwenyewe, akikuroga anajiroga mwenyewe, mchawi akikuchawi anajichawi mwenyewe.
Haleluya. Isaiah 45 anasema, I will go before you. Nikupe roho ya Mungu aende mbele yako. Mungu aende mbele yako, asababishe mali hakuna njia, atengeneze njia. Isaiah 45. Ninapomaliza. Verse 2 inasemaje?
Nitakwenda mbele yako
Nitaenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande hata milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani
na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande, milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa
na hata mali ambayo iliyofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana ninayekuita kwa jina lako.
za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Leo ninakuwekea roho. Huyu Mungu anaenda kuenda mbele yako. Mali wengine wapiti, wewe unaenda kupita. Mali wengine walisema ya kwamba you'll never make it. I have come to tell you, you're gonna make it, whether they like it or not. Wanaenda, unaenda kufaulu. Ndoa yako itasimama, biashara yako itainuka, kazi ya mikono yako, chochote ambacho utakachoshika na mikono yako lazima kibarikiwe. Maana Biblia inasema if God is on our side, who can be against us?
Watajiweka, watajipanga jinsi ambavyo watakavyokuangusha, lakini badala ya kuanguka utainuka.
Maana maandiko nasema hata kama mti umekatwa, ni Ayubu anasema hata kama, anasema kungaliko na tumaini ya mti, hata kama umekatwa unaenda kuchipuka tena. Si walikata nini kwako? Sijui ni nini walikata. Unaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Huduma itaenda kuinuka tena kwa jina la Yesu. Hiyo biashara inaenda kuinuka tena.
Amen.
Hiyo anga inaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye Mungu akiwa upande wetu, hakuna atakaye kuwa kinyume chetu. Ndiposa anasema nitaenda mbele yako, ninaenda kusawazisha hata mahali ambapo palikuwa pameharibika, anaenda kupatengeneza. Hiyo njia ambaye haipitiki, Mungu anaenda kuiunda tena fresh.
Amen.
Anaenda kuiunda fresh. If at all utasikia sauti yake na utende. Hakaapa kwa nafsi yake, kubariki nitakubariki, kusindisha nitakusindisha. Mungu akaape kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba kila kizuizi waliweka mbele yako Mungu akakiondoe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndiposa Isaiah 10:27 anasema, Isaiah 10,
Biblia inasema tena itakuwa katika siku hiyo
tena itakuwa katika hiyo siku
mzigo wake utaondoka begani mwako
mzigo wake utaondoka begani mwake
na nira yake shingoni mwako,
na nira yake shingoni mwako.
nayo nira itaharibiwa.
Nayo hiyo nira wacha na kuondolewa, maana ikiondolewa na iwekwe hapo inaweza kuja kurejeshwa. Sasa anasema mbali na kuondolewa, hiyo nira inaenda kuharibiwa. Leo naomba kila nira katika maisha yako na ikapate kuharibiwa. Hiyo nira ya magonjwa ikapate kuharibiwa, hiyo nira ya umasikini ikapate kuharibiwa, hiyo nira ya kukataliwa, the spirit of rejection ikapate kuharibiwa. Mungu akaachilie kibali juu ya maisha yako, kibali kukutengenezea njia hata mahali hakuna njia. Ninaachilia roho ya kibali juu ya maisha yako, hata mahali ambapo wengine walikataliwa, wewe uende kupokelewa.
Amen.
Upokelewe, upokelewe.
Amen.
Halo, yani upokelewe mpaka watu waseme kwamba hapana, hii si bure, huyu ako na uchawi.
Amen.
Na kweli wewe uko na uchawi ya Yesu, sababu yeye ndiye mchawi wa wachawi. Wewe usilie ukianza kuitwa mchawi, uanze kuja kuniambia hata Bishop, niombe wananiita mimi ni mchawi. Nikwambia wewe uko na mchawi mkubwa. Haleluya. Kama Yesu mwenyewe alimuita mkubwa wa Beelzebub, wewe ni nani usiitwe? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani usiitwe? Shida ile ambayo tuko nayo ni kwa sababu tunataka kujipendekeza kwa kila mtu ndio wasikuite devil. Haleluya. Tena hata maandiko yanasema usikuwe mzuri sana. Kwa nini unataka kufa kabla ya wakati wako? Kumbe kuwa mzuri sana. Nimekuja kuona lazima kuwe na barrier. Lazima kuwe na barrier. Hiyo kuwa close na everybody. Kumbe ndio maana wakati rais amechaguliwa, mlikuwa mnakula naye kanyama pamoja, mlikuwa mnapiga naye story. Kuanzia hapo hampigi story tena, amewekewa protection. Nimekuja kutambua. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo Mungu akuwekee ulinzi katika jina la Yesu. Si kila inzi inakuja tu inaingia. Sio kila inzi. Hallelujah. Lazima kukuwe na protection. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea Mungu akuwekee ulinzi katika jina la Yesu.
Amen.
Ya kwamba si kila chochote ambao shetani anatuma wewe ndio unakuwa kama tester.
Kabisa.
Hata kama kuna dawa ambayo inataka kuletwa ikuje itestiwe hapa. Hautakuwa tester.
Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kuhara ikikuja ni wewe. Kutapika ikikuja ni wewe. Kuendesha au kuendesha ndio kuhara. Yaani kila kitu tu ni wewe tu ndio ambao ndio tester. Hapana, lazima kuwe na mipaka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nasema lazima kuwe na mipaka.
Amen.
Hata wakati ambapo Mungu alipokuwa anatoa wana Israeli kule Misri, kuna sehemu kale kasehemu kaliitwa Gosheni. Haleluya. Huku watu wanakufa, lakini Gosheni no kifo, mafrok, giza. Lakini hapa Gosheni Mungu lazima akuwekee ulinzi katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema lazima Mungu akuwekee ulinzi.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba kwa kutiwa mafuta hiyo nira itaondoka, na mbali na kuondoka inaenda kuharibiwa. Leo ninakuombea kila nira juu ya maisha yako, iwe nira ya utasa, utasa wa kiroho, utasa wa kimwili, utasa wa kifedha. Unajua utasa si wa tumbo peke yake uzai. Unaweza kuwa na utasa ya kwamba chochote unafanya hakiendelei. Hata ukiajiriwa kwa biashara ya mtu, maana uko na hiyo spirit of barrenness. Ukiajiriwa kwa biashara ya mtu ilikuwa inaendelea vizuri, kuanzia hapo biashara inaisha, sababu utasa wako unaileta hapo. Unaolewa na mtu ama unaoa mtu, maisha yako ilikuwa inaendelea vizuri, sababu umeunganika na mtu aliye na utasa. Kuanzia hapo maisha yako yanaanza kwenda chini. Spirit of barrenness. Barrenness si ya kukosa watoto peke yake. Unaweza kuwa na utasa ya kwamba chochote, hata ukienda kukopa pesa, watu wanakopa pesa, wanafanya biashara, wanainuka. Wewe ukikopa yote inaenda, watu wanakuja kuchukuliwa, kunandiwa, because you have the spirit of barrenness. Leo kila roho ya utasa, iwe ni ya kimwili, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya chochote kile ambacho kimekuwa kikileta utasa kwa maisha yako, as I'm going to anoint you, let it be broken. Every barrier katika maisha yako inazuia ya kwamba usipate promotion, ya kwamba usipate kuinuka kimaisha, leo inavunjika katika jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema ya kwamba hakuna silaha yoyote ambayo itakainuliwa, hata kama walichukua nguo yako wakapeleka kwenye madhabahu yao, na wewe leo unapoinua dhabihu yako kwa haya madhabahu, ninapokugusa na haya mafuta, kila chochote chako walichochukua, leo iwe ni mundu kumundu katika jina la Yesu. Ndio maana Elijah akasema, wachinje na mimi nichinje. Yule Mungu ambaye atakayejibu kwa moto, huyo ndiye anastahili kuabudiwa. Haleluya. Bishop wananiendea kwa waganga, wakuendee na wewe waendee kwa Mungu wako. Wananiroga, wakuroge na wewe kuja kwa Mungu wako. Haleluya. Ndio maana Elisha anasema wachinje na mimi nichinje. Yule Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye anastahili kuabudiwa. Praise the name of the Lord. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Anasema mchinje na mimi nichinje. Yule Mungu atakayejibu kwa moto. Wacha wachinje waende kwa madhabahu yao, na wewe endea madhabahu yako. Jina la Bwana litukuzwe. Nimeambia Mungu, this time round hakuna silaha yote ambayo itakayeinuliwa kwako. Vile walichinja watachinjana wenyewe hivyo hivyo. Vile walichinja watachinjana wenyewe hivyo hivyo. Praise the name of the Lord. Alichinja so that I go down. Watachinjana wenyewe. Watachinjana wenyewe. Maana aliye upande wangu ni mkuu kuliko aliye kinyume chako. Leo nimekuletea nguvu za Mungu, unaenda kutembea na wewe. Anasema nitatangulia mbele yako, nitasawazisha mahali palipoparuka, ninaenda kutengeneza. Leo Mungu akatengeneze, akakutengenezee njia mahali hakuna njia, atengeneze njia kwa ndoa, atengeneze njia kwa biashara, atengeneze njia kule ofisini, atengeneze njia kila mahali ambapo utakapoenda, hata kama ni safari. Kuna vile tutaenda tukufe kama umbwa kwa barabara? No. No. Hata kama tutapanda magari ya majini, hata yanageukanga yanakuwa ng'ombe.
Yanaenda kula nyasi. Hauwezi ukakula na mimi. Unifikishe ndio uende ukakula nyasi. Hauwezi ukakula nyasi na mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ule alimezwa? Ni Jona. Yona samaki ilimeza idhani ya kwamba ni kama wale anamezanga. Ikawa ni mambo mbaya. Kaambiwa huyu si wale unamezanga. Huyu ikafanyika helikopta siku hiyo. Haleluya. Leo ninaomba kila chochote chako ambao kimemezwa, leo watapike kwa jina la Yesu Kristo. Leo watapike. Watapike pesa yako, watapike huduma, watapike ndoa yako, watapike promotion yako. Haleluya. Samaki iliona moto. Iliona moto, ilipumua, saa ile iliweka hii kando ya nini? Ndio ilisema, maana huko ilikuwa inachomeka, maana imebeba moto. Leo chochote chako ambao kimemezwa kiwe ni moto, iwe ni nguo yako. Leo ninatangaza chochote chako walichochukua kiwe ni moto, iwe ni pesa, ikuwe ni moto, iwe ni nguo, ikuwe ni moto, iwe ni nywele ulinyolewa wakachukua wakapeleka kwenye madhabahu yao, ninatangaza ikuwe ni moto katika jina la Yesu Kristo. Hakuna silaha. Mungu hawezi akaenda kinyume na neno lake. Hakuna silaha yoyote ambayo itakayeinuliwa kinyume chako itakayofanikiwa. Ni wewe kutii sauti yake. Mungu alinena na Ibrahimu. Mara ngapi Mungu amenena na wewe? Mara ngapi Mungu amenena na wewe hata kupitia kwa nabii zake? Lakini umefanya moyo wako kuwa mgumu. Unasema shindwa shetani. Ibrahimu aliambiwa chukua huyu mwanao wa pekee uende na yeye. Leo kuna Isaka wako Mungu amekuambia chukua. As we are going to anoint this altar, and I'm going to anoint you, every power of witchcraft, every power of devil worshippers, every power of any satanic altar to be broken in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na nimeambia Mungu, hiyo dhabihu ninaenda kuinua mbele zako katika jina la Yesu. Kila silaha yoyote ambayo iliinuliwa kwa maisha yangu, kwa watoto wangu, na ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ulichukua hiyo bahasha, ninataka ukapate kuinenea katika jina la Yesu Kristo. Uchukue dhabihu zako, uchukue sadaka zako, uchukue sehemu yako ya 10, useme kuanzia leo inaweza ikawa ni mimi Mungu ananenea. Maana mara nyingi nilisikiliza maneno ya watu, hata fungu la 10 nilikuwa nikitoa, lakini leo hii sitoi kwa sababu nilisikiliza mafundisho ya watu wanasema usanye ukule, la mimi nikaanza, kumbe najikula mwenyewe, kumbe mimi mwenyewe najichimbia mashimo. Hata hakuna shetani ananiroga, lakini mimi mwenyewe ndio nimekuwa mchawi wangu mwenyewe, ninajiroga mwenyewe. Kuanzia leo kila laana iliyolaaniwa hata kwa kusikiliza maneno za watu na ife kwangu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nikawe kichwa wala si mkia. Kila yoyote aliyenilaani, aliyeniroga na akajiroge mwenyewe katika jina la Yesu. Hakuna silaha yoyote ambayo itakainuliwa kinyume changu itakayofanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord. Saa zingine watu wenyewe ndio wamejifunga, sababu ulisikiliza maneno za watu na yale maneno yakakufunga. Kuanzia hapo ulikuwa unaelekea njia nzuri, ukaambiwa hii njia si nzuri, na wewe ukaanza kusema na ni kweli. Ukaingia kwa maneno na maagano za watu. Kuanzia hapo mambo yako yakaanza kwenda sege munege. Kuanzia leo maandiko nasema tokeni katikati yao mkapate kutengwa na wao. Kwa nini Mungu akaambia Ibrahimu, toka katika nchi yako na kwa watu wako uende mpaka mahali ambao nitakuonyesha, na huko nitakubariki. Nitabariki uzao wako kupitia kwako mataifa yote ya dunia
Yatabarikiwa. Leo nipate mtu angaa mmoja ambaye atakayesema, askofu, nimesikia, ni kwa sababu nimejipima nikajiita kamkutano, na kweli nimeona tangia wakati ambapo nilipokosa kufanya yale maagizo. Maana tumesoma ya kwamba yule amnipendaye ni yule ako na amri zangu na anasitenda, huyo naye atapendwa na Baba, nami nitampenda na tutakuja kufanya makao kwake. Si leo Mungu akaamue kuja kufanya makao kwako. Wakati Suleimani alipotolea Mungu sadaka 1000 za kuteketezwa, maandiko inasema Mungu alijidhihirisha kwake usiku huo. Mungu akamtokea na akamwambia, mwanangu, omba chochote utakacho nami nitakupatia. Leo Mungu akajidhihirishe kwako. Leo Mungu akajidhihirishe kwa biashara yako, kwa makao yako, kwa safari zako. Mungu akajidhihirishe, Mungu akafanye njia hata mahali hakuna njia. Leo Mungu afanye njia, na ni kwa sababu yeye si mwanadamu, hajute wala aseme uongo. Kile amesema lazima atatimiza, lazima atatimiza. Chukua dhabihu zako. Kama hukuchukua bahasha, unaweza ukaichukua. Unahitaji bahasha, fungu lako la 10, inua mkono wako upewe. Unahitaji bahasha. Hiyo ibada ambayo tunaenda kuifanya last week nilipeana, na kuna wale ambao maybe haukuchukua. Hii bahasha ni yako, weka. Hii ibada tunafanya wote, hii ibada tunafanya wote. Hii madhabahu tunairenew afresh, upya. Kama hujachukua hii bahasha, chukua. Wale hawakukua, kuja chukua, kuja chukua, kuja chukua, kuja chukua, kuja chukua.
Oh Jesus.
Wewe ni Bwana. Thank you Father, we bless you, we honor you. Hata wale ambao mnaotufuatilia kwenye mitandao, hata na wewe unaweza ukamtolea Bwana dhabihu zako. Unaweza ukamtolea dhabihu yako, unaweza ukamtolea sacrifice yako, unaweza ukamtolea sadaka ya shukrani. Tumekuwa katika mfungo wa siku 40, leo tunamaliza tena. Tunashukuru Mungu, na ndio maana tuko na anointing service ya kwamba haya mafuta ya kufikia uko huko mahali uliko. Naweza ikawa uko nchi ya mbali, you can give through that till number, it is over there. Unaenda kwa lipa na M-Pesa, lipa na M-Pesa, alafu unaenda paybill. Our paybill number, it is 22 21 11, 22 21 11. Alafu unaweka okay. Baada ya kuweka 22 21 11, unaweka okay, inakuambia enter the account. Our account number, it is 21 53 344, 21 53 344, 21 53 344. Alafu unaweka ni sadaka yako, ni tithe yako, ni sehemu yako ya 10, ama ni malimbuko ya vitu vyako vya kwanza. Watoto wetu, nimekuja kuona ya kwamba kama kuna watoto ambao they suffer a lot, ni firstborn.
Na ndiposa maandiko nasema ya kwamba kila mzaliwa wako wa kwanza unastahili kumtoa, maana huyo ni wa Bwana. You need to give a sacrifice for your firstborns. You can do that. Na Mungu wa mbingu akubariki. As we are going to anoint, hata wewe uko huko, Mungu akapate kukuguza kwa jina la Yesu Kristo, maana haya madhabahu yamebarikiwa na wewe ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wale wengine tuinue hizo dhabihu zetu, sacrifice zetu mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninataka niombe haya madhabahu as I anoint this altar katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, ninaachilia baraka kwenye haya madhabahu. Ninatangaza baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, wanao wanapokanyanga haya madhabahu, hata wale ambao wanapotuwatch, wanatufuatilia kwenye mitandao, Baba, jinsi ambavyo hiyo mafuta inavyodriso, hivyo ndivyo baraka zao zinaenda kudriso katika jina la Yesu, kwa mashamba yao, kwa biashara zao, kwa ndoa zao, hawatawahi kosa, hawatawahi pungukiwa. Kila laana yoyote iliyolaaniwa juu ya maisha yao na ikapate kuvunjika katika jina la Yesu. Ninaachilia baraka kwenye haya mafuta, ninaachilia baraka, ninaachilia ninaondoa utasa, ninaondoa kila baria, kila kizuizi, ninaondoa kila roho yoyote ya diversion inayedivert baraka za wanao katika jina la Yesu. Fedha na dhahabu ni mali yako Mungu, uwabariki mpaka wapate kuitwa mashetani, kwa sababu Baba, ninajua dunia hakuna kitu kizuri huwa inapeana, wanaitana watu wa devo. Hata devo mwenyewe anashindwa ni kwa nini natajwa na mimi huku siko. Ninaachilia moto kila chochote chao kilioshikwa, iwe ni pesa, iwe ni nguo, iwe ni mali, iwe ni mashamba iliyozuiliwa ikapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye haya madhabahu, hata wale ambao wanatutolea Baba kupitia kwa hizo till number inapofika kwenye haya madhabahu, I release blessings upon their lives. I release healing upon their lives in the name of Jesus Christ of Nazareth. Asante Bwana Yesu, maana Baba, kila tunapokuita chochote chao kiliibiwa kikarudishwa mara saba. Pesa, mali, mashamba, anga zao zifunguliwe. Watoto wao waliibiwa nyota za masomo, leo ninarejesha katika jina la Yesu Kristo. Kila ibada yote ambayo iliyofanyika kinyume na maisha yao ninaangusha. Ukasema kwamba kutiwa mafuta hiyo nira inaharibiwa. Ninaharibu kila nira ya umasikini, ya utasa, ya any yoke. I break it in the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo Baba, wakaone wema wako, nyota zao zing'ae katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu tumeomba na hata kumwamini Bwana Yesu. Sema amen. Tulete dhabihu zetu, tulete sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Lete dhabihu zako, lete sacrifice yako, lete fungu lako la kumi, lete malimbuko ya vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Tunapoingia katika hiyo kipindi kingine, God bless you, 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 God bless you. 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 May God bless you. May God bless you.
Ewe Bwana,
May God bless you. May God bless you. May God bless you.
Bwana,
May the Lord bless you. May the Lord bless you.
ewe Bwana,
May the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord bless you.
ewe Bwana.
May the Lord bless you. May the Lord bless you. Nianze na ladies. Nianze na ladies. Wakuje. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba Yehova
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
El Shaddai, oh, na sina baba yangu aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Baba
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
El Shaddai, wala sina kimbilio kilio kama chako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Jehova takatifu
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, wala sina mufariji aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Jehova Baba, naachilia utajiri, ninaachilia baraka, naachilia ukombozi, naachilia visa, naachilia urejesho, naachilia ndoto zilizokufa, nyota zilizoibiwa.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Leo Baba narejesha, naondoa utasa, naweka moto hapa, naweka moto hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ninaachilia neema na kibali chako kwa maisha wanao, ninawarejeshea kila chochote kilichoibiwa, kilichoibiwa kwa maisha yao, ninawarejeshea, ninawarejeshea.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hiyo mikono irejeshewe, irejeshewe. Ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, la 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 la.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Naachilia urejesho, naachilia urejesho, naachilia urejesho, naachilia urejesho, naachilia urejesho.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Urejesho Baba, urejesho my Father, urejesho Baba.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kila mitego waliotegewa ninaitegua hiyo mitego, ninawaosha, ninawaosha, ninawaosha.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Naachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Sina baba yangu aliye kama wewe.
Vitu vyako viachiliwe, nyota iachiliwe. Ninaachilia visa, ninaachilia visa, ninaachilia visa, naachilia mafanikio.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Raba shekeleleleo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kila mitego waliotega,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hiyo ni moto, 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 hiyo.
Sina baba yangu aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kuwa nyota, kuwa nyota, kuwa nyota, kuwa nyota, kuwa nyota.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kwa hiyo jamii, fanyika nyota. La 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 la. La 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 la. Fanyika nyota, fanyika nyota, fanyika nyota, fanyika nyota, fanyika nyota, fanyika nyota.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kila silaha fuja, fuja, fuja. Ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Urejeshewe kila vifungo, vikatike, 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 vikatike.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu
Hiyo ni moto, Hiyo ni moto. Ninawakisha, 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 ninawakisha. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto hapa, naachilia moto. Kuanzia leo ufanyike nyota, mwanangu, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota. Oh my God, oh my God, ufanyike nyota, ufanyike nyota baba, ufanyike nyota, ufanyike nyota, ufanyike nyota. Hii mikono, kila ambacho watu wa kwenu hawajawahi shika. Oh my Father, Mungu akupeleke katika viwango vingine. Receive that grace. Hiyo neema, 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 hiyo neema. Take it.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Chukua ni yako mama. Chukua.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Chukua. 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 Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Take it. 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 Ipokeni yako. Ipokeni yako. Ipokeni yako. Ipokeni yako. Ipokeni yako mama. Nyota ing'ae ya jamii, ing'ae, ing'ae. Urejeshewe, urejeshewe. Kila silaha sivunjike za ule mwovu. Break them now. Break them now. Break them now. Ufanyike nyota mwanangu. Ufanyike nyota. Ufanyike nyota. Kila unachoshika kifanikiwe, kikafaulu. Take it now. Take it. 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 Kwa jina la Yesu. I release power.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Naachilia nguvu ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hii mikono, hii mikono, hii mikono, hii mikono ibarikiwe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Anga yako, anga yako, anga yako. Shakala la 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 la. Yekete. My Father, ninaachilia baraka kwa hii mikono. Ninaachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yes, yes. Navunja, navunja kila mizizi,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
navunja kila mizizi, navunja kila mizizi, navunja kila mizizi,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
navunja kila mizizi, navunja kila mizizi, navunja kila mizizi, navunja kila mizizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ninakubariki, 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 nakuanoint.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe. Malango yako yawe wazi daima, usiku na mchana, kwa jina la Yesu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ubarikiwe, ubarikiwe. Kila maagano yoyote ambayo yaliyofanywa kinyume na maisha yako, kwa jina la Yesu leo yavunjike. Naondoa, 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 naondoa na kurejeshea. Urejeshewe,
Heri kung'ang'ania maombi, maombi.
urejeshewe, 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 urejeshewe.
Heri kung'ang'ania maombi, maombi. Heri kung'ang'ania maombi bila kitu chochote. Kung'ang'ania maombi, kung'ang'ania maombi, kung'ang'ania maombi bila
Kila yoyote anaiba nyota za watu apigwe na radi, apigwe na radi katika jina la Yesu.
chochote.
Baba, naachilia urejesho kwa maisha ya my daughter na kizazi chake katika jina la Yesu.
Kung'ang'ania maombi, heri kung'ang'ania maombi,
You are blessed. Wazee wakuje
heri kung'ang'ania
na watoto wetu wakuje pia. Wazee waume wakuje na watoto wetu wakuje.
bila kujali kitu chochote.
Watoto wetu wazazi hawajamaliza.
Watoto wa Sunday school wasibaki nyuma, wakuje. Baba, katika jina la Yesu, hii ni mbegu. Ninaomba Baba ukapate kuwainua, ukapate kuwabariki, wabarikiwe kutoka kwao kurudi kwao, wabarikiwe kwa jina la Yesu. Oh my Father, ukapate kuwainua, maana Baba unasema unawapenda wale wakupendao na wale watakaye kutafuta kwa bidii watakuona. Onekana kwa njia zao, kwa njia zao, onekana, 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 onekana Baba, onekana, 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 onekana kwa njia zao, uonekane, uonekane, uonekane. Wape nguvu, wape mamlaka, wape anointing ya kuvunja kila nira sivunjike, umasikini isitajwe kwao. Baba wabariki. Ninaachilia nyota ya mafanikio, naachilia nyota ya mafanikio, ninaachilia mafanikio, ninaachilia mafanikio, ninaachilia mafanikio. Ukame uondoke, ukame uondoke kwa maisha yao. Waito wabarikiwa, waito wabarikiwa, waito wabarikiwa, waito wabarikiwa. Nasema Baba, waito wabarikiwa, waito wabarikiwa. Aliyewalaani, aliyewalaani laaniwa, aliyewalaani na alaaniwe kwa jina la Yesu. Natangaza baraka za Ibrahimu, za Isaka, za Yakobo kwa mtumishi wako, milango yake ianze kufunguka, promotion sianze kumtafuta. Oh yes Lord, oh yes Master, oh yes Lord. Baraka sikutafute, promotion
Bila kujali kitu chochote, heri kung'ang'ania maombi, heri kung'ang'ania maombi, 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 bila kujali kitu chochote, heri kung'ang'ania maombi, maombi, heri kung'ang'ania maombi, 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 bila kujali kitu chochote, heri kung'ang'ania maombi, maombi, heri kung'ang'ania maombi,
sikutafute. Ubarikiwe kutoka kwako kurudi kwako. In Jesus name, you are blessed. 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 Na wabariki. You are blessed. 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 Take it. Take it. In the name of Jesus. In the name of somebody. Help them. Somebody.
heri kung'ang'ania maombi,
Somebody. Somebody. Oh yes. Oh yes. You are blessed.
ng'ang'ania
You are blessed. You are blessed.
maombi,
You are blessed. Beyond measure.
bila kujali kitu chochote, heri kung'ang'ania maombi, heri kung'ang'ania maombi,
Ubarikiwe mwanangu. Ubarikiwe. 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 Atakaye kulaani alaaniwe kwa jina la Yesu. Kila mikatale ninavunja, kila laana ivunjike.
maombi,
Vunja, vunja kila uchawi, kila chochote chao kilichoibiwa.
kitu maombi,
Vunja, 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 vunja.
kung'ang'ania maombi, maombi,
Break it now. Break it now.
bila kujali
Break it now. Break it now. Break it now. Break it now.
kung'ang'ania maombi,
Break it now. Break it now.
ng'ang'ania maombi,
Inavunjika. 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 Inavunjika.
maombi,
Inavunjika. Inavunjika.
bila kujali kitu chochote, kung'ang'ania maombi,
Inavunjika. Kila laana, kila laana ya vizazi, kila laana ya vizazi ivunjike.
kung'ang'ania maombi,
Hiyo mikono, hiyo mikono Baba naachilia, ninaachilia hiyo mikono, nimeanoint hiyo mikono, nimeanoint ni ya kuandika macheki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ng'ang'ania maombi, Baba, ya
Waanze kuandika macheki, waanze kuandika macheki in the name of Jesus, in the name of Jesus.
maombi, kung'ang'ania maombi,
Malango yako yakuwe wazi daima, usiku na mchana, kwa jina la Yesu.
kung'ang'ania maombi,
Hekima na maarifa kwa watoto wetu. Nasema hekima na maarifa kwa watoto wetu, hekima na maarifa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
bila kujali kitu chochote, Kung'ang'ania maombi,
Hata shuleni mkuwe namba moja, mkuwe namba moja, mkuwe namba moja.
kung'ang'ania maombi,
Ninaachilia mkuwe namba moja.
maombi,
Ulinzi wa Mungu, natangaza ulinzi, natangaza ulinzi, natangaza ulinzi, ulinzi kwa watoto wetu, ulinzi kwa watoto wetu, ulinzi kwa watoto wetu, ulinzi kwa watoto wetu.
kung'ang'ania wokovu, heri kung'ang'ania wokovu, wokovu,
Naachilia ulinzi, naachilia ulinzi, naachilia ulinzi kwa watoto wetu, naachilia ulinzi uko mashuleni, ulinzi Baba, walinde, wape roho wa hekima, wape roho wa maarifa kwa jina la Yesu.
bila kitu heri kung'ang'ania wokovu, heri kung'ang'ania wokovu,
Wabarikiwe, wawe vichwa si mikia, wakuwe vichwa si mikia, wakuwe vichwa wala si mikia, wakuwe vichwa si mkia, wakuwe vichwa si mkia, wakuwe vichwa si mkia, na ulinzi juu yao.
kujali heri kung'ang'ania wokovu, kung'ang'ania wokovu,
Ulinzi Baba, ulinzi kwa watoto wetu, ulinzi kwa watoto wetu, roho ya hekima na maarifa, ulinzi Baba, ulinzi my Redeemer.
heri ung'ang'ania wokovu, heri ung'ang'ania wokovu, wokovu,
Oh yes Lord, Baba ulinzi, Yesu ulinzi na afya nzuri kwa jina la Yesu. Ulinzi Baba, ulinzi, ulinzi, nasema Baba ulinzi na hekima, ulinzi Baba.
ya maombi, heri ya maombi,
Naomba Baba uwalinde watoto, uwalinde, uwainue.
maombi bila kuja kitu heri kung'ang'ania maombi, heri kung'ang'ania
Yes Lord, ninaachilia kibali kwa walimu wao, hekima na maarifa, hekima na hiyo mikono imebarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
maombi,
Hekima na maarifa kwa jina la Yesu, wabariki, wapiganie in Jesus name, in Jesus name.
kung'ang'ania wokovu, kung'ang'ania maombi, maombi,
Tumishi wako, tumishi wako, tumishi wako, tumishi wako, ukamtumie kimataifa.
bila kitu chochote, heri kung'ang'ania maombi,
Ninaachilia international, ninaachilia international, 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 haiya international, international, inter, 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 international, haiya international, international.
kung'ang'ania maombi, maombi, bila kitu, heri kung'ang'ania wokovu, kung'ang'ania wokovu, wokovu, bila
Take it, take it, take it.
chochote, heri kung'ang'ania wokovu, heri kung'ang'ania wokovu.
Thank you Lord. Baba, ninatangaza haya madhabahu, inatangaza brigadier, hii madhabahu Baba yafanyikia kimataifa kwa jina la Yesu. Kila uchawi na kila uganga, kila dhabihu yoyote Mungu iliyotolewa kwenye kafara, kwenye madhabahu ya kiuganga, leo ninavunja kila mapatano yaliyofanywa. Unasema kuna ushirika kati ya giza na nuru. Kuanzia leo, kila ibada iliyofanywa kwa madhabahu ya kiuganga ikaunganika hapa, ninatangaza ichomeke kwa jina la Yesu. Baraka za madhabahu haya ikapate kuachiliwa, wana wa madhabahu haya wakapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Hakuna silaha itakainuliwa juu ya maisha yao itakayofanikiwa. Magonjwa sio sehemu yao, utasa sio sehemu yao, mahangaiko sio sehemu yao, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, Ibrahimu, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo ikawashukie. Mubarikiwe mukitoka, mubarikiwe mukiingia, ukabarikiwe, ukabarikiwe uzao wako kwa jina la Yesu. Mungu akaondoe kila kizuizi kwa maisha yako. Mungu akaondoe kung'ang'ana. Mungu aondoe kila kung'ang'ana, kila kung'ang'ana. Mungu akaondoe kila kuchekwa, umechekwa, kila kudharauliwa, umedharauliwa. Mungu akaondoe kwa jina la Yesu kila Amesababisha ukalie, alie 7 times, alie 7 times, alie 7 times, alie 7 times, alie mara saba, alie mara saba, alie mara saba, alie mara saba. Kila ukuta ambao ulikuwa umejengwa juu yako usifanikiwe, kuanzia leo Mungu akaufanye, Mungu akakufanyia ukuta wa moto, Mungu akakufungulie hazina yake nzuri ambayo ni mbingu zilizo wazi. Hizi dhabihu Baba wamekutolea umaskini wao wote. Baba Mungu kaondoa umaskini kwa maisha yao leo. Baba, ninawatolea as a sacrifice, as a seed kwa haya altar, ya kwamba they will never lack good things, hawatakosa vitu vizuri. From today, wanapokuwa waaminifu kwako Mungu, kawe mwaminifu kwao. Wabarikiwa wakitoka, wabarikiwa wakirudi, wabarikiwa wakiingia, kwa jina la Yesu Kristo. Malango yao Baba yatafungwa usiku na mchana. Vile nimemwaga hayo mafuta, hivyo ndivyo ambavyo they will be watered katika jina la Yesu. Wasiwahi kosa, wasiwahi pungukiwa. Magonjwa sio sehemu yao, ninaondoa magonjwa. Mungu akasema sitaweka magonjwa mabaya kama yale ambao niliyoyaweka kwa Wamisri. Magonjwa ambao walikuwa wamewasukumia ninayarivasi kwa Wamisri. Kila yoyote ainukao kinyume chako apigwe na hiyo magonjwa, apigwe na utasa, apigwe na kung'ang'ana katika jina la Yesu. Kila shimo ambao walituchimbia waingie wenyewe. Walisema tutahama, tunawahamisha, wahame mchana katika jina la Yesu Kristo. Waibishwe, waibishwe, waibishwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana hakuna mtego wote wa adui ambao wanangu wataingia. Ulichokianzisha Baba lazima utakikamilisha. Walisema walichinja ng'ombe ili kumaliza haya madhabahu, haya madhabahu yakawamalize katika jina la Yesu. Wasambaratike, wasambaratike. Hiyo mito Baba ilikuwa imefungwa, ifunguliwe kuanzia leo. Ninafungulisha mito iliyo hai kwa maisha yenu. Ninafungulisha mito ya baraka, mito ya afya, mito ya ushindi, mito ya kibali katika jina la Yesu Kristo.
Siwahi kosa, siwahi pungukiwa, ukazame katika utele. Baraka za Ibrahim, baraka za Isaka zikapate kuandamana pamoja nanyi
na hata kuwapita. Ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo. In Jesus name we pray. In Jesus name we pray. In Jesus name we pray. Kuanzia leo usiende na hofu ati unarogwa. Hakuna silaha itakayeinuliwa kwako itakayefaulu. Kuanzia leo ufanyike mti mkubwa.
Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hata kama uko na madeni,
kuanzia leo sema nitawakopesha kwa jina la Yesu. Sema nitawakopesha kwa jina la Yesu.
Haleluya. Usiogope hata kwa sababu uko na madeni. Hiyo madeni Mungu anakausha na anajaza kapu lako litafurika. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hiyo mito inaanza kuflow maana ilikuwa imeblokiwa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord.
Are you blessed? Are you blessed? Are you blessed? Kabla sijapeana microphone,
uko hapa hujaokoka, ama uko pale unatufuatilia na hujapeana maisha yako kwa Yesu, ama ulikuwa umepeana maisha yako. Uko hapo haujaokoka, ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ungetaka kupeana maisha yako kwa Yesu. Hii hata si ya kupanguza hii. Unajua zamani babu yangu alikuwa anachinja, angechinja mbuzi ama kondoo yake, alafu mkule aone ukinawa mikono alikuwa anakupiga fimbo. Maana
Anasema ukipanguza unamaliza mbuzi zake. Haleluya. So anataka hiyo mafuta hiyo unapaka uso na unapaka midhumo. Unajua midhumo? Midhumo. Haujui midhumo? Midhumo ni hii. Unapaka huko inang'ara kama Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio mbuzi zake ama kondoo zake zinazaana, zinaongezeka. Praise the name of the Lord. Kuanzia leo uongezeke kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uongezeke katika jina la Yesu. Hiyo mafuta isiwahi kauka. Praise the name of the Lord. Ufanikiwe katika jina la Yesu. Dhabihu zako zibadilike, sadaka zako zianze kubadilika, fungu lako la kumi lianze kubadilika. Haleluya. Maana wengine wetu tunatoa sadaka za Sunday school. Sasa saa ingine naangaliaga anasema Mungu akumbuke hawa kwa sababu hawajui kile watendalo. Praise the name of the Lord. Lakini ukibarikiwa mpendwa, utafanya kama Ibrahimu. Maana kwako hakuna kitu ambao huwezi ukapea Mungu wako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Jana nimekuwa na Pastor Moses, mchungaji wetu wa kule Kachibora, not Kachibora, Sibanga, maili 8. Haleluya. Wako na ujenzi, kuna mahali wamepata kawanja wanajenga, na wamesema ya kwamba tusimame na wao. Kwa hivyo ninawatayarisha tu ya kwamba tarehe 22, I think itakuwa on Sunday. Itakuwa I think on Sunday 22 22nd. Oh, wanasemanga on 22nd. Oh, wasungu wanasema 22nd. Bwana asifiwe sana. On 22nd March watakuwa na ka thanks, wanaita ka love offering. Itakuwa on Sunday. Yeah, itakuwa on Sunday. Kwa hivyo tujipange, tusimame na watoto wetu. Bwana asifiwe. Despite ya kwamba tunanunua shamba, tusimame na wao, sababu kila mtu apandacho ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulioita hapa tulikuwa tunataka kwamba tuongelee kitu, lakini wakasema Bishop, Mother Church haisimamangi na sisi, lakini nyinyi mnatuita tusimame na nyinyi. Na ni kweli. Mara nyingi wamekuwa na nini ya kwamba hamuja kuwa mkisimama na wao. Ni vizuri ya kwamba tusimame, simama na wengine, naye Mungu atasimama na wewe. Hata si lazima ya kwamba wasimame na wewe, sababu hatusaidii watu ndio watusaidie. Bwana asifiwe sana. Maana kila apandacho ni mtu ndicho atakachofanya nini? Ndicho atakachovuna. Don't expect ya kwamba kuvuna kitu ambacho hujapanda. Wewe wakati ambapo umekaa wengine wanapanda, usije ukawaonea wivu wakati ambapo wanavuna, sababu ulikaa wewe hakuna kitu ulifanya. Bwana asifiwe sana. So wacha tukapate kusimama na wao, tuwaombee, na before hiyo siku anza kuchanga tu, hata kama ni kidogo kidogo, kile ambao unapata, at least by the tutakuwa tuwakumbusha. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa tukiwakumbusha ya kwamba I think 3 weeks to come. Yeah. In 3 weeks time to come ndio hiyo ibada itakuwa ikifanyika pale maili 8, na tutashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Otherwise Mungu wa mbingu awabariki. Tunashukuru tumemaliza mfungo wetu, na nimesikia Mungu akiniambia kwamba kuna mwanzo mpya.
Amen.
Kuna mwanzo mpya.
Amen.
Mungu anaachilia uvuvio katika huduma hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaanza kuona hata we mwenyewe, hata mahali ulikuwa umekwama, utaanza kuona ya kwamba ukipaa, kwa sababu hakutakuwa na kizuizi yoyote mbele yako. Kuanzia leo nimesikia kwamba hata juzi hiyo nikiombea, kasikia kwamba ile kitu ambayo shetani alikuwa ametupa roho ya kutoelewana na roho ya kunyima ya kwamba kusiwe na upendo. Kuanzia leo force upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Penda jirani yako kama vile unajipenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuanzia leo penda jirani yako, mpende tu bure. Penda hata kama hapendi, penda yeye. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ninasikia kuwapenda bure kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninawapenda hata shetani apenda asipende, nitawapenda.
Amen.
Na mtabarikiwa. Nimeanza kuombea lazima mafanikio, kwa sababu kufanikiwa kwenu ndio kufanikiwa kwa huduma. Praise the name of the Lord.
Amen.
Otherwise tunaendelea ya kwamba na programu yetu ya kununua kiwanja. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ambao uliweka nadhiri yako, make sure ya kwamba unaendelea kupunguza ile nadhiri yako, na Mungu wa mbingu awabariki. Kuna watu wamesonga mbele, kuna watu wamesonga, lakini ajabu ni kwamba kuna wengine hata kuguza hawajaguza. Jiulize, jiite kama mkutano wa kwamba ujiulize kwa nini ya kwamba sijaguza yangu. Praise the name of the Lord. Na kama hujaguza leo, usitoke hapa kabla haujakuja kwa ofisi useme kwamba askofu, na mimi naanza kusongesha yangu. Wewe yako umesongesha, unaona vile unaniangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuulizi, lakini anza kusongesha. Praise the name of the Lord. Si Mungu amani awabariki.
Amen.
Naleta matangazo. Wamama nimeambiwa kwamba watabaki. God bless you. Karibu sana. Pigia Yesu makofi mazuri. God bless you.
Clap your hands.